Hii inaitwa mganga hajigangi.
Hey.
Gazeti la Uhuru katika kurasa za leo Jumatatu tarehe 4 2022, kurasa kubwa kabisa ya mbele inasema uwekezaji biashara ya mpaisha Rais Samia.
Naam. Naam bwana.
Katibu mtendaji wa eneo huru la biashara Afrika asema ni kiongozi aliyeikomboa nchi kutokana na fikra na maono yake. Nchi za Afrika zahimizwa kujifunza Tanzania kutokana na kasi ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Ni kwamba uwekezaji wa biashara umempaisha Rais Samia Suluhu Hassan.
Mm.
Kwanza niseme ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na miezi kadhaa ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa imefanyika.
Mm. Mm.
Kazi kubwa imefanyika katika diplomasia ya uchumi, lakini kazi kubwa imefanyika katika kufungua fursa na milango ya kiuchumi. Tulikotoka ni kuzuri, tulipo kuzuri zaidi, tunakokwenda matarajio ni makubwa zaidi. Kwa tulipo kuzuri zaidi, tunapokwenda matarajio ni makubwa zaidi.
Tulipotoka ni kuzuri, tulipo ni kuzuri zaidi, tunapokwenda. Naam.
Nikimaanisha kwamba sasa ndio maana tunaona hapa, tunaambiwa kwamba uwekezaji wa Rais Samia umempaisha katika biashara.
Naam.
Mm.
Rais Samia alipoingia, kipaumbele chake cha kwanza kabisa alisema nipeni nafasi nifungue nchi.
Mm.
Zembwela, wako watu walifikiria kwamba Rais Samia atakuwa na ufunguo wa kwenda kuingiza, akasema sasa nafungua nchi.
Mm.
Mm.
Hapana, Rais Samia alifungua fursa na akafungua milango, na hatua ya kwanza ni kukaribisha walio pembeni yetu, lakini kuikaribisha dunia, lakini kuipeleka Tanzania duniani, kazi ambayo amefanikiwa sana. Na leo hii mafanikio haya ambayo tunazungumza ndio tunazungumzia hizo siku 100 na kitu.
Mm.
Tulianza na siku 100, tukaja na siku 360 na sasa tunasonga kwa hizo siku ambazo zinakuja.
Naam.
Mimi nataka niwahakikishie Watanzania kwamba anayoyafanya Rais Samia, iwe kwenye siasa,
Mm.
Naam.
iwe kwenye uchumi, iwe kwenye jamii, sio utashi wake binafsi.
Naam.
Rais Samia anaongozwa na maono, lakini Rais Samia anaongozwa na dhamira, lakini Rais Samia anaongozwa na msingi mkuu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Sasa leo Bwana Zembwela, nimekuletea ile ilani yenyewe.
Mimi sasa.
Ukinisikia kwamba bwana kifungu namba 14 tutaimarisha uchumi kwa kufungua milango, na umeona bwana Lindi na Mtwara kesho kutwa mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Naam. Naam.
Mm.
Nilimtuma kijana alikuwa huko.
Mm. Mm.
Mm.
Tuna mradi wa gesi pale LNG, karibia unakwenda kugharimu
Naam. Ndio.
Shaka, ongelea kwenye mic.
dola za Kimarekani
Mm.
Mm.
trilioni 30, sawa sawa na karibia trilioni 70, zaidi ya trilioni 70
Mm.
Mm.
fedha za Kitanzania. Sasa huo ndio uwekezaji wenyewe ambao tunauzungumzia, uwekezaji wenye tija. Mradi ule ukienda kwenye miradi hii ambayo tumetekeleza awamu ya 5, ni mradi mkubwa ambao umeshinda hata bwawa la Mwalimu Nyerere, ambalo ukiangalia kwenye budget almost lina kama trilioni 8 na kitu.
Mm.
Kwa hiyo katika mradi mkubwa ambao Rais Samia Suluhu Hassan kwenye nyanja hizi za uchumi na uwekezaji, ule mradi wa Lindi na Mtwara ni mradi mkubwa katika uongozi wa Rais Samia.
Sasa dakika moja wakati nakabidhiwa ilani.
Sawa.
Mm.
Mm.
Ah ah.
Sawa, wakati mnafanya makabidhiano ya ilani, tunapongeza sana juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla kwamba anaendelea kupiga mwingi, lakini bado kuna tatizo huku kwa upande wa vijana, hususan katika masuala ya ajira.
Eh, eh, oh. Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Kumekuwa kuna tatizo kubwa sana na ni jambo ambalo linazungumzwa sana. Vijana wanapomaliza vyuo, mawazo yao, fikra zao ni kwamba wakirudi mtaani watakutana na ajira nyingi sana. Sasa CCM kama chama kinachosimamia serikali kinaridhishwa na utekelezaji wa mipango ya serikali hasa katika kupunguza tatizo la ajira?
Kwanza, Chama cha Mapinduzi kinafahamu changamoto iliyopo ya ajira kwa vijana, na jambo hili sio swala la Tanzania tu, karibia ni swala la dunia nzima. Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, lakini na dunia kwa ujumla. Changamoto kubwa inayozungumziwa ni ukosefu wa ajira kwa vijana. Sisi Chama cha Mapinduzi hatuwezi kusema kwamba labda haturidhishwi ama tunaridhishwa, kwa sababu ni jambo mtambuka na ni jambo ambalo kila siku serikali imekuwa ikiweka juhudi na mikakati. Lakini kwenye hili lazima niwe mkweli, Nimpongeze sana Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi anayoiongoza. Zembwela, nimekupa ilani. Nadhani tuliahidi katika kipindi cha miaka 5 kwamba tutatengeneza ajira milioni 8 kwa vijana kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na kwa Zanzibar tutatengeneza zaidi ya ajira 300,000. Kazi hiyo inakwenda vizuri. Kazi hiyo inakwenda vizuri, na ukiangalia takwimu za haraka haraka ndani ya uongozi wa kipindi cha mwaka mmoja na kitu wa Rais Samia Suluhu Hassan tumetengeneza karibia ajira 700,000 ama zaidi ya ajira 761,000. Ukienda kwenye sekta ya umma, Rais Samia Suluhu Hassan kwa kipindi karibia miaka 4 hakukuwahi kutoka nafasi hizi za ajira kama ambavyo zimetoka leo hii, zaidi ya ajira 12,000.
Kurasa za magazeti.